Watu ambao tuliacha ibada yake tukageukia ibada zingine kama bara la Afrika ambapo liligeukia ibada za mizimu kwa takribani miaka mingi. Afrika ni bara la giza, lilikuwa ni bara la giza. Watu ambao waliheshimu miungu yao, waliheshimu mizimu ya kwao, hawakumjua Mungu halisi aliyefanya mbingu na nchi na aliyewafanya wao. Maana hawakuchagua kabila, hawakuchagua rangi wala jinsia. Hata hivyo hujachagua wewe kuwa hapo ulipo, haujachagua kuwa Mtanzania, ila yuko aliyekufanya uwe Mtanzania. Haujachagua kuwa mweupe wala mweusi, manake iko mamlaka ambayo inazidi hata ufahamu wako na akili zako. Ukatae au ukubali, ulimwengu wa kujifanya wenyewe na mwanadamu wa kujifanya mwenyewe, yuko aliye sababu ya vitu vyote kutokea, naye ndiye Yesu aliye hai.
Yes.
Jina la Yesu liheshimiwe. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona, na kwa kujeruhiwa kwake sisi tumepona. Tumepona nini? Sio kwamba umepona ulipofumaniwa na mke wa mtu hawakukupiga na mawe, hapana. Tumepona dhambi, tumepona magonjwa, tumepona mateso, tumepona kunyanyaswa na wachawi, tumepona kumtumikia shetani, tumegeuzwa tena kutolewa kwenye mateka ya yule shetani.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu.